Mungu wetu, tunakushukuru wakati tunapokuwa tunakwenda kulisikia neno. Jalie kila mmoja kulifuatilia neno liko makini, ili hatimaye tukapate kuona Bwana tunakaa na kuyatenda mapenzi yako wewe, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini kichwa kisemacho jilinde katika upendo wa Mungu. Jilinde katika upendo wa Mungu. Yuda sura la kwanza na mstari wa 21. Yuda sura la kwanza mstari wa 21. Jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Maandiko yanatueleza jinsi ambavyo tunapaswa kujilinda katika upendo wa Mungu. Basi hatuna budi kwanza kujua upendo wa Mungu ni nini na kazi ya upendo wa Mungu katika maisha yetu ni nini, hata tupate kuulinda huo upendo, tuweze kujilinda katika huo upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu unafanya kazi gani na kwa nini tujilinde katika upendo? Twende katika kitabu cha Tito tujifunze habari za upendo wa Mungu kwanza. Tito sura la 3 mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Tito sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 5. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Upendo wa Mungu ulipofunuliwa kwetu wanadamu, tukaokolewa. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi ambavyo kazi ya upendo wa Mungu ni kutuokoa, kutuokoa maisha yetu kutoka katika maisha ya dhambi, katika maisha ya kutumikishwa, maisha ya kuonewa, maisha ya kuteseka. Upendo wa Mungu kazi yake ni kutuokoa. Upendo ni upendo wa ajabu sana. Kufuatilia habari zake katika Biblia, hakuna upendo kama huu ulio upendo wa Mungu. Kwa sababu upendo huu wa Mungu wa kutuokoa ni upendo ambao umekuja kwetu katika hali ya sisi kuwa wahitaji, tulipokuwa katika mateso, tulipokuwa katika kutumikishwa, tulipokuwa katika dhambi, tulipokuwa watu ambao hatufai kwa namna yoyote ile, ndipo upendo wa Mungu ulipokuja au unapokuja na kututoa katika mateso, na kututoa utumwani, na kututoa katika kuonewa. Upendo wa Mungu ambao Mungu anatupenda tukiwa katika hali ya kutokufaa, tukiwa ni wenye dhambi, tukiwa katika mateso, tukiwa wagonjwa. Upendo wa Mungu ndipo unapotenda kazi kwa namna ya ajabu sana katika maisha yetu. Warumi sura la 5 mstari wa 8. Kitabu cha Warumi sura 5 mstari ule wa 8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Tulipokuwa tungali wenye dhambi. Tunaweza kuona upendo wa wanadamu kwa kawaida unakuwa ni upendo ule ambao wa kutafuta faida, na hivyo mtu atapenda au ataonyesha upendo mahali pale ambapo anajua ya kuwa atapata faida fulani, atapata manufaa fulani. Lakini sivyo ulivyo upendo huu wa ajabu, upendo wa Mungu. Pale palipoharibika, pale palipobomoka, pale pasipofaa, wakati tunapokuwa tumekataliwa, wakati wengine wanapotuona hatufai, Wakati wengine wanapotuona kwamba tutawatia hasara, labda tunaumwa na wanaogopa kwamba tutaanza kuwalemea, tutaanza kuwalemea kwenye fedha zao, tutaanza kuwalemea kwenye muda wao, na wanatukwepa. Wanadamu hawapendi kuwa karibu na sisi. Huo ndio wakati ambao upendo wa Mungu unapofanya kazi kwetu, maana yeye anatupenda tungali wenye dhambi, anatupenda tungali watu tusiofaa, watu tusiokuwa na afya, tusiokuwa na nguvu, tusiokuwa na mbele wala nyuma. Upendo yeye ni Mungu aliyetuumba. Amen. Lakini sio hilo tu. Katika kitabu kile cha waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Tulikuwa hatuna uzima, tulikuwa hatuna Mungu duniani, hatukuwa na wokovu, tulikuwa watumwa wa dhambi, tulikuwa ni watu tusiofaa. Lakini huo ndio wakati ambao pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba wakati huo ndio wakati ambao Mungu alimtuma mwana wake pekee ulimwenguni ili sisi tupate uzima. Aha. Na mstari ule wa 10. Mstari wa 10. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho cha dhambi zetu. Si kwamba sisi tulimpenda Mungu, la hasha, sio wanadamu ambao tulianza kumpenda Mungu, lakini Mungu alianza kutupenda sisi katika hali ile ambayo ilikuwa haifai, katika hali ile ambayo tulikuwa hatuna uzima, ili tuweze kupata uzima. Hili ndilo pendo la Mungu lililoonekana kwetu kwa wazi wazi kabisa. Ndio maana maandiko yanasema jilinde katika upendo wa Mungu. Amen. Jilinde. Ikiwa huyu Mungu aliwaza tukiwa mbali sana, alikuwazia wakati hufai, alikuwazia mema wakati ulipokuwa ni mgonjwa, watu wengine hawawezi kukusaidia, huna pesa, Mungu akakuwazia mema katika hatua hiyo ambayo wanadamu wengine wasingeweza kukuwazia mema, na Mungu akatutoa huko katika utumwa mbaya, akatutoa huko katika hali mbaya tuliyokuwa nayo. Mungu akaonyesha pendo lake kwetu. Basi ndipo tunapoambiwa jilinde katika upendo huu wa Mungu, sababu upendo huu wa Mungu kusudi lake hatimaye ili tuweze kupata uzima milele. Na namna yoyote ile kuto kujilinda katika upendo wa Mungu, tutaukosa uzima. Ni rahisi sana kuukosa uzima, lakini tujilinde na tena tukaenende katika huo upendo. Sio kujilinda tu, lakini tuenende katika upendo, tutembee nao, tutembee ndani ya upendo wa Mungu. Usitoke ndani ya upendo wa Mungu, tembea ndani ya upendo wa Mungu, usiende nje. Waefeso sura ya 5 mstari wa 2. Kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 na mstari ule wa 2. Mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Hebu angalia upendo huu ambao tunaambiwa kwamba tuenende katika huo. Yeye huyo Yesu aliyetupenda alijitoa sadaka na dhabihu kwa ajili yetu.
ili sisi tuliokuwa tufai tuweze kufaa, sisi ambao tulikuwa ni wagonjwa tuweze kupona, sisi tuliokuwa watumwa wa dhambi tutoke huko. Tulikuwa katika vifungo, tulikuwa katika shida mbalimbali, lakini Yesu wakati tukiwa katika hali hizi zisizofaa, yeye ndipo alipojitoa kuwa sadaka na dhabihu kwa Mungu, kuwa sadaka yenye harufu ya manukato, ili sisi tuweze kupata kibali tena, tuweze kupata uzima, uzima milele, tuweze kupata uponyaji. Kwa hakika mahali hapa lazima tutafakari vizuri huu upendo wa Mungu. Tutafakari vizuri huu upendo wa Mungu ambao umekuwa juu yako, umekuwa juu yangu. Maandiko yanaposema jilinde katika upendo huo wa Mungu, ni jambo lililo la msingi sana. Na wakati mwingine mtu anaweza kuona, kwani kuna upendo gani wa Mungu? Mbona ni kawaida tu? Na unaona mambo kama yanaenda kama kawaida tu. Lakini lazima tujue ya kwamba yuko yeye ambaye alijitoa akafanyika kuwa sadaka na dhabihu, sadaka yenye harufu ya manukato iliyompendeza Mungu, hata Mungu ikafikia mahali akatuhurumia tena wanadamu. Maana kwa uovu na matendo ya dhambi ambayo yamemzunguka mwanadamu, ilikuwa ni hukumu ya moja kwa moja, ilikuwa ni mahali ambapo hatuna mlango wa kutokea kama si huyu Yesu ambaye aliyefanyika kuwa sadaka na dhabihu. Hata Mungu akaturejeza tena, maana imekuwa ni kipatanisho cha dhambi zetu sisi na Mungu. Ni kweli kwamba Mungu ni Mungu aliye mwingi wa rehema sana, lakini rehema hizo ni kwa sababu yuko ambaye alijitoa kwa sadaka. Huruma za Mungu na uvumilivu tunaouona wa Mungu leo ni kwa sababu yuko ambaye alijitoa sadaka akafanyika kuwa dhabihu, aliyetupenda na akafa kwa ajili yetu na badala yetu, akateswa kwa ajili yetu na badala yetu, hata ikafika mahali Mungu kwa rehema zake nyingi sasa ni Mungu ambaye anatuvumilia sana, ni Mungu ambaye anaturehemu. Na ndio maana leo Mungu anakuwa ni mwema kwa waovu na wabaya, ananyesha mvua kwa wenye haki na wasio haki. Na ni kwa sababu, angalia Mathayo sura ya 5 mstari wa 45, kwa sababu jambo hilo alikuja hivi hivi, lakini kwa sababu ya Yesu. Mathayo sura 5 mstari ule wa 45. Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huonyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Ni rahisi sana mtu akadhani kwamba hakuna lolote litakalotokea. Mbona mimi nimekuwa ni mwenye dhambi na nafanya dhambi tu siku zote, hakuna lolote kama hilo. Nafikiri sio kweli. Mbona Mungu ananyesha mvua kwa wabaya na wenye haki? Mbona wote ni wenye nguvu, ni wenye afya? Wale wanaokwenda kanisani wanasema namcha Bwana, na mimi ambaye simchi Bwana niko mitaani tu, mbona tuko sawa tu, tunalingana? Ni rehema za Mungu, ni upendo wa Mungu unaotokana na Yesu Kristo aliyejitoa kuwa sadaka. Kama sio sadaka hiyo, kama sio dhabihu ambayo Yesu alilipa, kama sio Kristo Yesu kufa kwa ajili yetu, Na ikaonekana ni kama wote tulikufa. Kama sio Yesu aliyeadhibiwa, ikaonekana kama sisi wote tumekwisha kuadhibiwa. Leo tusingalikuwa hivi tulivyo, isingalikuwa kama hivi ilivyo. Ni upendo wa Mungu tu, ni upendo wa Mungu tu kwamba bado tunasimama. Ni upendo wa Mungu tu kwamba bado tuko hai na hasira ya Mungu haijashuka juu ya maisha yetu ya uovu. Sio kwamba Mungu ni dhaifu kama jinsi ambavyo wengine wangedhani kwamba nafikiri Mungu ni dhaifu sana, anashindwa au hawezi kuchukua hatua. Angalia Agano la Kale lilikuwaje. Watu walipokuwa wanaangamia, watu walipokuwa wanakufa kwa wakati huo huo, mtu anafanya uovu, anapigwa kwa mawe, anauawa, watu wanafanya dhambi, hasira ya Mungu inashuka, watu wanaangamizwa, nyoka za moto zinaachiliwa, zinawauma watu, wanakufa kwa mamia yao. Tauni ilikuwa inaachiliwa tauni kwa hiyo uovu. Tauni ikiingia namna hii, maelfu ya watu wanakufa mara moja. Je, wakati huu Mungu amekuwa ni dhaifu? Mbona hatuoni hivyo? Watu wanacheza na dhambi, wanaishi. Ni upendo tu wa Mungu, ni uvumilivu wa Mungu unaotokana na upendo wake Yesu Kristo ambaye alitulipia gharama pale msalabani. Yesu alitununua. Yesu alilipa fidia. Alilipa fidia. Akalipa fidia ya uovu wetu, akalipa fidia ya kutokumcha Bwana. Na ndio maana leo mtu atakuwa hamchi Bwana na ataonekana kama yuko salama. Ni upendo tu wa Yesu, ni rehema tu za Yesu. Biblia inasema kwamba Mungu huyu anatuvumilia ili tufikirie toba, kwa sababu gharama ililipwa kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu alilipa gharama. Kwa hiyo Mungu anatuachilia namna hiyo ili tuweze kufikiria toba. Angalia Warumi sura ya 2 mstari wa 4. Warumi, tusiudharau wema wa Mungu, tusidhani kwamba kuna kitu cha ziada. Hapana, ni upendo tu wa Kristo Yesu. Warumi 2 mstari ule wa 4. Au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Kwa hiyo tusidhani ya kwamba Mungu ni dhaifu. Tunafanya dhambi lakini inaonekana kimya, ni shwari. Tunakwenda kinyume na maagizo yake, inaonekana ni kama hakuna kinachoendelea. Kabla gharama hiyo haijalipwa wakati wa Agano la Kale, Mungu alikuwa mkali kwa wakati huo huo mwanadamu alipokuwa anakwenda kinyume. Alikuwa mkali sana, na watu walikuwa wanakufa kwa namna ya ajabu sana, na hakukuwa na hasara yoyote kwa Mungu. Mungu hana hasara. Wenye hasara ni sisi wanadamu. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 15. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 14 mpaka mstari ule wa 15. Maana upendo wa Kristo watubidisha. Maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote. Huyo mmoja aliyekufa kwa ajili ya wote alikuwa ni Kristo. Amen. Mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Yaani sisi tunasema kwamba tulikufa tayari kwa ajili ya hukumu ya Mungu. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Haleluya. Kwa hiyo huyu Yesu, maandiko yanasema kwamba yeye alikufa kwa ajili ya wote. Hao wote ni mimi na wewe. Akafa kwa ajili yetu wote. Akateseka kwa ajili yetu wote. Akaaibishwa kwa ajili yetu wote. Akadharauliwa kwa ajili yetu wote. Na hivyo tunahesabika sisi wote ya kwamba tulikufa, tumeaibishwa, tumeteswa. Lakini ukweli ni kwamba aliyefanya hivyo ni mmoja, Kristo. Na maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema kwamba kwa sababu hiyo walio hai, yani sisi ambao bado tuko hai, wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Sisi tulio hai, tuliookolewa, hatuendelei kuwa hai tena kwa ajili ya nafsi zetu sisi wenyewe, lakini Yesu amekwisha kutununua ili uhai huu tulio nao sasa tuwe nao kwa ajili yake Kristo Yesu. Lakini utaweza kuona, kwa sababu watu wengi hatujui upendo wa Kristo uliotufikisha hapa. Watu waliookolewa wengi bado uhai walio nao ni kwa ajili ya nafsi zao wenyewe. Kisha kuwa namna hiyo, tayari wewe ni mtu ambaye hujilindi katika upendo wa Kristo, unatoka nje ya upendo wa Kristo. Kukaa katika upendo wa Kristo ni maisha ya kujitambua ya kwamba yeye alikufa kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Na kama ni hivyo ya kuwa yeye amelipa fidia, yeye alimwaga damu yake ya thamani kwa ajili yetu, basi huyo Kristo ametununua. Sisi ni watu wake, ni watu wa miliki yake. Na ya kuwa maisha yetu tuliyo nayo sasa, hatunayo maisha haya kwa ajili ya nafsi zetu sisi wenyewe, kwa sababu sisi si mali yetu tena wenyewe, sisi ni mali ya Yesu. Kile kinachosababisha watu wengi waendelee kutumikishwa na wasizione baraka za Mungu ni kwa sababu wanatoka nje ya upendo wa Kristo, wa kujitambua ya kwamba wao si kwa ajili ya nafsi zao wenyewe. Lakini baada ya kuokolewa na kufanyika kuwa mtoto wa Mungu, mwanafunzi wa Yesu, lazima ujue ya kwamba tunamilikiwa na Yesu. Sisi ni mali yake Yesu. Na tena tunatakiwa kutembea katika upendo wake Kristo. Na ya kuwa maisha yetu tuliyo nayo sasa si maisha ambayo tunayaishi kwa nafsi zetu wenyewe, lakini ni kwa ajili yake. Sasa kwa sababu wengi hatulijui hili na tunaendelea kuishi baada ya kuokoka, tunaendelea kuishi maisha kwa ajili ya nafsi zetu wenyewe, unakuwa umeshatoka nje ya pendo lake Kristo. Upendo wa Kristo huwezi kuendelea kukaa ndani yako tena, wewe ambaye unaendelea kuishi kwa nafsi yako, kwa sababu ulikwisha kununuliwa. Wewe sio mali yako. Uhai tulio nao sasa sio wa kwetu. Uhai tunaoendelea kuwa nao sasa unakuwa ni mali yake Kristo. Yeye anatumiliki. Warumi 14 mstari wa 8 mpaka wa 9. Warumi 14 mstari wa 8 mpaka wa 9. Kwa maana kama tukiishi tuaishi kwa Bwana, au kama tukifa tuafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana.
Maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia. Haleluya. Tarudia tena. Kwa maana kama tukiishi, twaishi kwa nani? Twaishi kwa nani? Kwa Bwana. Maana ni kwamba hatuishi tena kwa nafsi zetu sisi wenyewe, sio kwa ajili yetu sisi wenyewe, lakini sasa ni kwa ajili yake Kristo, yeye ambaye alikufa kwa ajili yetu. Kwa maana kama tukiishi, twaishi kwa Bwana, na kama tukifa, twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia. Tunamilikiwa. Wewe unamilikiwa, mimi namilikiwa. Maadamu Yesu ni Bwana katika maisha yetu, tunamilikiwa. Hakuna aishie kwa nafsi yake mwenyewe tena. Uhai tulio nao sasa ni kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo tunapoenenda katika upendo wa Kristo, ni pamoja na kuutambua huu upendo wa Kristo ulikuwa na maana gani katika maisha yetu. Huu upendo wa Kristo ni nini? Unapoendelea kuishi kwa ajili ya nafsi yako, unapoendelea kuishi kwa kuangalia matakwa yako, jue tunamilikiwa na Yesu, na yeye anayemiliki ndiye mwenye mamlaka. Yeye anayemiliki ndiyo mwenye maamuzi. Yeye anayemiliki ndiyo mwenye neno la mwisho. Unapokuwa unamiliki nyumba, unapokuwa unamiliki pikipiki yako na gari lako, na vitu hivyo vina jina lako, wewe ndiye mmiliki unayekuwa na mamlaka ya mwisho katika vitu unavyovimiliki. Hiyo pikipiki ukiamua kwamba unauza leo, hakuna mtu anaweza kukupinga, ni ya kwako. Na tena unaweza kuamua ukaiuza kwa bei yoyote. Watu wengine watakuwa na kushangaa tu, wanaangalia, lakini hawana uwezo wa kuingilia. Ni mali yako, si ndio? Ni mali yako. Na vivyo hivyo sisi tunamilikiwa na Kristo. Jilinde katika upendo wa Mungu. Kaa katika upendo huo wa Yesu. Huwezi kuwa salama kama haujilindi katika upendo wa Kristo. Huwezi kufanikiwa kama haujilindi katika huo upendo wa Kristo. Kwa sababu upendo huo wa Kristo unakufanya, unanifanya mimi nijue kwamba mimi si mali yangu mwenyewe. Nimenunuliwa kwa damu ya Yesu ya thamani. Mimi ni mali ya mwingine. Wewe ni mtu ambaye ni mali ya mwingine. Na huyu mwenye mali ndiye anayeamua. Yeye ndiye mwenye maamuzi ya mwisho. Anataka, mwenye mali anasema anataka uvae namna gani. Mwenye mali ndiye anayeamua anataka uwe mtu wa namna gani, utembee namna gani, uzungumze namna gani, uwe na tabia namna gani. Mwenye mali ndiye anayeamua. Sasa unapokuwa wewe ni mali yako mwenyewe, unaanza kufanya mambo kwa matakwa yako mwenyewe, umetoka nje ya upendo wa Kristo. Na ukijitoa kwenye upendo wa Kristo, manake wewe si mali ya Kristo. Wewe si mtu wake. Kwa sababu mtu aliyeokoka ni mali ya Kristo. Amen. Kwa hiyo kama sisi mali ya Kristo, Yesu chochote kile anachotuagiza hatuna budi kukifanya. Kwa sababu sisi si mali yetu wenyewe. Sisi ni mali ya Kristo. Mpe mkono jirani yako, mwambie wewe ni mali ya Yesu. Aha. Ndiyo. Na mwingine mwambie wewe ni mali ya Yesu. Anasemaje?
Hataki. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari ule wa 19 mpaka wa 20. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 mpaka wa 20. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Hakuna maandiko ambayo yako wazi namna hii. Maana sisi si mali yetu wenyewe. Wangapi wanaamini hapa kwamba Yesu ni Bwana wa maisha yao? Nyosha mkono. Wewe unayeamini kwamba Yesu ni Bwana wa maisha yako, wewe sio mali yako mwenyewe. Na kama kuna jambo ambalo linafungua mlango katika maisha yetu na tukaanza kuona shetani anakuwa na mamlaka juu ya watu leo ambao wanasema kwamba wameokoka, ni kwa sababu tumetoka nje ya upendo wa Kristo. Hatuangalii upendo wa Kristo ulikuwa na maana gani. Ikifika mahali unaanza kujihesabu kwamba wewe ni mali yako mwenyewe, unaanza kufanya mambo kwa matakwa yako wewe mwenyewe. Maana yake hapa ni kwamba umemkana Kristo aliyekununua na yeye anakuacha. Maana Biblia inasema kwamba ukimwacha naye anafanya nini? Anakuacha, halazimishi. Yesu halazimishi. Ndio maana wakati mwingine tunapoona hayo yanayotokea tujiulize, je, tunajilinda katika upendo wa Kristo? Jioji, unajilinda katika upendo wa Kristo? Unatembea katika neno lake? Maana tumewekewa mipaka ambayo hatuwezi kuivuka. Tupo ndani ya eneo ambalo tumeruhusiwa, sio nje ya hapo. Kwa tujioji, tunajilinda katika upendo wa Kristo? Tujioji. La sivyo, kwa hakika mambo mengi na ahadi nyingi ambazo Mungu anazungumza juu yetu zinawahusu watu ambao wanajitambua, wanajilinda katika upendo wa Kristo, wanajilinda katika upendo wa Mungu na hawatoki humo. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Galatia sura ile ya 2 na mstari ule wa 20. Sikie Paulo mtume anasemaje hapo. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyu mtu anatembea katika mafunuo ya Mungu, anajitambua kuliko wengi ambao tuko nyakati hizi ambao tujitambue. Paulo mtume alijitambua kwamba huyu Yesu aliyemwamini, huyu Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amemnunua na tena anammiliki, na ya kuwa hata uhai alionao sasa, uhai huo sio kwake, sio kwake, bali Kristo yu hai ndani yake, na ya kuwa uhai huo sasa alionao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alimpenda akajitoa kwa ajili yake. Hebu mpe mkono wako tena jirani yako, muulize kwamba unajua uhai ulio nao sasa sio wa kwako. Anasemaje? Amna, labda amejua sasa hivi.
Alikuwa hajui. Ungekuwa unajua kwamba uhai ulio nao sasa hivi sio kwako, usingefanya hayo unayofanya. Usingekuwa na ubishi ulio nao. Kwa sababu ungejua ya kwamba yuko mwenye uhai ambaye anaweza akauchukua uhai wake wakati wowote. Sijui kama unajua. Sio swala la kusema, oh, unajua mimi bado kijana, unajua mimi bado sijaoa, bado sijaolewa, bado sijazaa. Yuko mwenye uhai ambaye hivyo vigezo vya kwako havimuhusu. Hivyo vigezo vya kwako havimuhusu. Yeye akitaka wakati wowote anauchukua uhai wake, maisha yanaendelea na imeishia hapo hiyo story. Paulo mtume akawa anajua uhai nilio nao sasa si wangu, ni kwa ajili ya Kristo. Ukijua kwamba uhai ulio nao wewe ni kwa ajili ya Kristo ambaye anakaa ndani yako, nasema huwezi kufanya mambo unayoyafanya. Huu ndio ukweli. Huu ndio ukweli. Maandiko yanasema tukae katika upendo wa Mungu. Tukae katika upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ndio uliosababisha tukawa na uhai huu tulio nao. Huu uhai sio kwetu. Na sio uhai tu. Chochote ulicho nacho sio cha kwako. Kama uhai ulio nao sio wa kwako, na vyote ulivyo navyo sio vya kwako. Iwe una pesa, una nyumba, una gari, una chochote kile, hivyo vyote sio vya kwako. Ulipewa na vinaweza vikaondolewa, au hivyo vinaweza vikabaki ukaondolewa mwenyewe. Sio vya kwetu. Ukijua hilo, jeuri inatoka wapi? Kiburi kinatokea wapi? Majivuno ya nini? Kelele za nini? Maana mtu wa namna hii atakuwa ni mtu wa kunyenyekea sana, akijua ya kwamba mimi ninamilikiwa, mimi yuko mwenyewe, mimi sio mali yangu mwenyewe, yuko mwenye mali, yuko mwenye kunimiliki, yuko mwenye kuninunua. Lakini waza leo, mtu yeyote yule akiwa na kitu cha thamani amekinunua, atakilinda, si ndio? Ukiwa na nyumba yako nzuri, umeijenga thamani, utaiangalia hii nyumba na hutapenda kuona watu wanachukua mkaa, anaanza kuandika andika kwenye ukuta mna hii. Oho, unachafua nyumba yangu, huna adabu wewe. Mtoto wa nani huyu? Ametokea wapi? Mwenye nyumba hatokaa bure, kwa sababu mali yake anayoimiliki inaharibiwa na watu. Na vivyo hivyo, chochote kile cha thamani kinalindwa, chochote kile cha thamani kinaangaliwa. Lakini kwa sababu watu wengi waliookoka hawajatambua, hawajajua kwamba hatuishi kwa ajili ya nafsi zetu sisi wenyewe, lakini maisha tunayoishi sasa tunaishi kwa ajili ya Kristo. Tukiishi ni kwa ajili ya Kristo, tukifa ni kwa ajili ya Kristo. Sisi hakuna tunalolichagua, yeye ndiye anayepanga, yeye ndiye anayechagua. Sisi hatuna mamlaka. Mwenye mamlaka ya mwisho ni mwenye mali. Jeuri inatoka wapi? Hebu mgeukie jirani muulize kwamba kiburi kinatoka wapi? Wewe yuko mwenye mali. Eh? Unajua ni sawa na mtu ambaye ana mfugo. Wewe una mifugo yako nyumbani, una kuku na mbuzi au una mifugo. Kuku anakuletea jeuri, kitoweo. Eh? Si siku yoyote ile unamchinja tu. Wewe unaweza kaamua tu, leo nina hamu ya kuku. Toka asubuhi ulikuwa una mpango, lakini mchana mchana kama saizi, Najisikia kula kuku. Hebu mkamateni huyu jogoo hapa. Jogoo alikuwa na yani hana habari kwamba siku hiyo ndio siku yake ya mwisho. Na kwa maneno rahisi tu namna hiyo ndio mwisho wa jogoo umefikia hapo. Rahisi tu. Hana kwa kujitetea, hawezi kwenda kokote, na baada ya muda mfupi anakuwa ni kitoweo. Huyu ni mwenye mali. Huyu ndio mmiliki, na hawezi kuulizwa na mjumbe wa nyumba kumi, oh, mbona umemchinja jogoo? Serikali ya mtaa haiwezi kumhoji wala mamlaka nyingine yoyote. Yule kuku ni wa kwake. Kweli si kweli? Ndivyo tulivyo maisha yetu. Yaani ni marahisi kuliko tunavyodhani. Ni marahisi sana. Lakini watu waliookoka wengi hawajilindi katika upendo wa Mungu. Ni upendo tu unaonifanya mimi na wewe tukaendelea kuwepo na kuishi. Ni upendo tu wa Mungu. Ni upendo tu wa Kristo Yesu. Anatuvumilia tu, sio kwamba sisi ni wema sana. Kwa nini tunaudharau upendo wake Mungu? Kwa nini? Maana nauliza, je, tunaudharau wema wa Mungu? Tunaudharau huu wema wake ambao Mungu anauleta juu yetu, au waudharau wingi wa wema wake? Yaani sio mchache, ni wema mwingi sana, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo tunayafanya yasiyostahili. Au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake. Usijue kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Usiendelee kuishi nje ya upendo wa Mungu. Ni wema wake tu unatuvuta, na unapotuvuta huu wema, maana ni kwamba anataka tufike mahali tujitambue ili turudi katika njia itupasayo. Tukitoka nje ya wema wa Mungu, tutawezaje kupona hizo baraka ambazo tunazitarajia? Tutawezaje kuzipata baraka hizi wakati tumeudharau wema wa Mungu? Mungu anawezaje kutupigania katika vita vinavyotukabili wakati tumeudharau wema wake? Wapendwa, tujilinde katika upendo wa Mungu. Tujilinde katika upendo wake. Ni wa thamani sana kuliko wengi tunavyojua. Ni upendo wa Mungu unaonifanya mimi kuwa hapa nilipo sasa hivi na wewe hapo ulipo. Ni upendo tu wa Mungu. Na mtu mwenye upendo wa Mungu, Biblia inasema kwamba neno lake linakaa ndani ya huyo mtu. Biblia inasema kwamba jilinde katika upendo wa Mungu. Maana ni kwamba tujilinde tusitoke nje ya neno lake. Yesu wakati mmoja akawaambia wale watu Wayahudi ambao walikuwa kinyume chake, akamwambia, ninyi walakini nimewajua kuwa ninyi hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Yohana sura 5. Akasema nimejua kwa maisha yenu mlio nayo na mambo mnayoyafanya, ninyi hamna upendo wa Mungu. Yohana sura 5 mstari wa 38 alafu 42. Yohana sura 5 mstari wa 38 alafu 42. Hapo ni Yesu alikuwa anaongea na Wayahudi. Wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamumwamini yule aliyetumwa na yeye. Mstari wa 42. Walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Hamna. Hamna upendo wa Mungu ndani yenu, wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamumwamini yeye yule Aliyetumwa na yeye. Kwa hiyo namna yoyote ile neno la Mungu halikai ndani yetu. Upendo wa Mungu haukai ndani yetu. Tunaishi kwa nafsi zetu sisi wenyewe. Tukisema tunampenda Mungu, hatuneni iliyo kweli, inakuwa ni uongo. Maisha yetu yanatushuhudia kwamba upendo wa Mungu haukai ndani yetu. Tunawezaje kusema upendo wa Mungu unakaa ndani yetu wakati bado tunafanya dhambi? Upendo wa Mungu unakaaje ndani ya mtu bado ni mzinzi, bado mtu anafanya uasherati? Unawezaje kusema upendo wa Mungu unakaa ndani yako? Bado watu ni watukanaji, bado ni wagomvi, wevi, waongo, tumejaa kiburi na ujuaji. Tunawezaje kusema upendo wa Mungu, neno lake limo ndani yetu? Neno gani? Lipi? Neno gani? Watu ambao tunapingana na kweli kila siku, iliyo ya kweli labda iwe ni kwa kutumia nguvu. Upendo wa Mungu wakaaje ndani ya mtu namna hiyo? Hatuna utii, tumejaa kila namna matendo mabaya. Upendo wa Mungu wakaaje ndani yetu mahali pa namna hiyo? Upendo wa Mungu ni wa ajabu sana. Yeye anasema kwamba anatupenda kwa upendo wa milele, na tena anatuvuta kwa fadhili zake tupate uzima wa milele. Anatupenda upendo wa milele tupate uzima wa milele. Yeremia sura ya 31 mstari wa 3. Yeremia 31 mstari wa 3. Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Nimekupenda upendo wa milele. Mungu anapotupenda anataka upendo huo ukae kwetu milele. Maana ni kwamba anatupenda hapa duniani, lakini hata baada ya maisha ya dunia hii bado maskani yake Mungu anasema iwe pamoja na wanadamu, kwa sababu ametupenda milele. Amen. Sio upendo wa muda, sio upendo wa wakati fulani. Upendo wa Mungu ni upendo wa milele. Ndio maana anasema tujilinde katika upendo wake Mungu, tusiuache, tusitoke humo. Upendo huu ni wa milele, na yeyote yule ambaye anakaa katika upendo wa Mungu, Mungu si tu kwamba atampenda huyo, lakini mbingu zitampenda mtu wa namna hiyo, kwa sababu mtu huyu neno lake linakaa ndani yake. Na tunaweza kuona jinsi ambavyo ni mtu anayejitambua, atajua kwamba uhai huu alio nao sio wa kwake, na tena yuko anayemiliki. Hata Nebukadreza wakati ule alipokuwa jeuri, kiburi, akapelekwa nyikani kwenda kukaa na wanyama nyakati 7. Aliporudi akasema kwamba sasa ninajua yuko anayemiliki, yuko anayemiliki. Maana alipokuwa mfalme na akawa jeuri na kiburi, anasema Babeli hii si mji wangu niliojenga mimi, uwe kao langu mimi, kwa ajili yangu mimi. Hapa akaambiwa maneno haya, unaambiwa wewe ni Nebukadreza, ufalme huu umeondolewa kwako. Hakujua kwamba yuko anayemiliki, anayemiliki yeye mwenyewe, anayemiliki alivyo navyo, aliye sababu ya uhai wake, yeye mwenye kumpa uhai. Nebukadreza hakujui.
Hakujua. Kama jinsi ambavyo leo hata watu waliookoka leo bado wengi hawajui kwamba yuko aliye juu anayemiliki, yuko yeye aliyetuokoa anayemiliki. Na maisha haya tulio nayo si maisha kwa ajili ya nafsi zetu wenyewe. Ikiwa twaishi, twaishi kwa Bwana. Kama tukifa, tunakufa kwa Bwana. Basi kama ni hivyo, sisi si mali yetu wenyewe. Sisi si mali yetu wenyewe, kwa sababu yuko yeye anayewamiliki waliokufa na walio hai. Lakini sio hilo tu, lazima tuogope. Lazima tuogope. Mungu kama nilivyosema mwanzo, sio kwamba ni dhaifu, lakini Mungu ni mvumilivu sana. Na kwa sababu anatuvumilia, ni rahisi sana mtu akadanganyika akasema, nafikiri Mungu hayuko, mbona nimefanya hivi, nikafanya vile, nikafanya hivi, mbona imekuwa kimya, imekuwa tu ni kimya, nafikiri sio kweli. Mungu ni mvumilivu sana kwetu kwa sababu ya gharama alizolipa Yesu, kwa sababu ya fidia aliyolipa Yesu. Utaweza kuona nyakati zilizopita zamani, uvumilivu wa Mungu haukuwa kama ilivyo leo. Alikuwa anachukua hatua mapema sana na haraka sana, tofauti na sisi tuliopata neema ya kulipiwa fidia. Lakini bado fidia hii watu wanaudharau, wanadharau wema wake Mungu na wanachukulia kwamba Mungu ni dhaifu. Mungu sio dhaifu. Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 6. Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 4 mpaka mstari ule wa 6. Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu. Wala hakuuachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7 hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akaipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Unaweza kuona Mungu hakuachilia ulimwengu wa kale, hakuachilia Sodoma na Gomora, akaifanya miji hiyo kuwa majivu. Kama Mungu bado hasira namna hiyo zingekuwa bado ziko kwenye miji yetu hii tulio nayo, sijui Dar es Salaam ingekuwa wapi, sijui kama ingalipona. Kama Sodoma na Gomora, alishusha moto akaiteketeza hii miji kwa ajili ya uovu. Leo kuna miji mingapi inafanya uovu? Miji mingapi? Sijui kama kuna mji ungebaki kwa ajili ya uovu ambao Mungu kutoka juu mbinguni akichungulia anaiona hii miji kule duniani, uovu uliokithiri ambao unatendeka. Nafikiri ningeweza kusema kwamba ni zaidi ya Sodoma na Gomora leo, uovu ambao unafanyika. Lakini Mungu nyakati anavumilia ili tupate kutubu. Sio kwamba Mungu ni dhaifu, no. Mungu anavumilia, na tunaambiwa tujilinde katika upendo wake Mungu. Jilinde, kaa katika pendo lake, kaa katika neno lake. Namna yote kutembea nje ya pendo la Mungu ni kutafuta hukumu.
Uvumilivu wa Mungu una mipaka. Hiyo Sodoma na Gomora sio kwamba Mungu alishuka tu mara moja. No. Bado walikuwa watu ambao walikuwa wanakwenda huko kuhubiri. Nyakati za Nuhu, sio kwamba gharika ilishuka tu kwa siku moja. Hapana. Bado watu waliokuweko nyakati hizo katika ulimwengu wao walihubiriwa sana maneno ya Mungu. Wakahubiriwa wauache uovu. Nuhu alikuwa ni nabii. Aliwahubiri watu wa nyakati zake, lakini hawakusikia. Wakauhesabu wema wa Mungu na uvumilivu wake kwamba ni kitu cha kudharauliwa. Kama jinsi ambavyo leo watu wengi hata ndani ya kanisa, watu wanaudharau wema wa Mungu na kuuchukulia uvumilivu wake kwamba ni udhaifu. Tuko ndani ya kanisa tunafanya mambo yasiyofaa, tunafanya uovu. Ni heri wale walioko nje, maana wameamua wakae nje na wafanye uovu kule nje. Na ndio maana wenyewe utakuta wanaongea sasa, mimi sijaokoka bwana, maana najijua kuokoka mi bado. Yeye mwenyewe anajijua kwamba bado ni mtenda maovu na anakiri kwamba hajaokoka, lakini huenda akaokoka huko mbele. Na mimi nitakapookoka siwezi kuwa kama hao leo ambao wanasema wameokoka, bado wameokoka lakini bado wanaendelea kufanya yale yale. Sasa si afadhali yangu mimi, si heri yangu na mimi ambaye nimekubali kwamba siwezi kuokoka na niko huko nje nalewa pombe na nafanya kila kitu, lakini siku moja nitaokoka, lakini nikiokoka sitakuwa kama wewe. Wanaongea kwa nini? Wanaona watu walioko ndani matendo yao hayana tofauti na wao, na sisi tunashindwa kujua kwamba ni wema wa Mungu, ni upendo wake Mungu kwamba ametuokoa, kwamba amelipa fidia kwa ajili yetu, kwamba alikufa kwa ajili yetu. Yesu Kristo alisulubiwa pamoja nasi kwa imani ili sisi tuweze kupata wokovu, tuweze kutolewa katika hukumu inayokuja, tuweze kupata msamaha wa dhambi, tuweze kuponywa magonjwa yetu, tuweze kupata ukombozi sasa katika maisha haya hapa duniani sasa, tuweze kuponywa, tutolewe katika vifungo vya adui, kwa sababu sisi ni mali yake Bwana, sisi ni vyombo vya thamani, sisi ni watu wa thamani machoni pake. Ndio maana akasema awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho langu. Mtu aliyeokoka ni mtu wa thamani. Mtu aliyeokoka anapaswa kujitambue kwamba Kristo alikufa kwa ajili yako, alikufa kwa ajili yangu, na kwa sababu hiyo lazima nijilinde katika upendo wa Mungu. Inakuwaje mimi niliyeokoka ninakuwa ni mtu ambaye ninatembea na kufanya mambo kwa nafsi yangu mimi mwenyewe? Namna hiyo huwezi kumwona Mungu katika maisha yako, huwezi kuona wema wake, kwa sababu mahali pengine maandiko yanasema kwamba namna hiyo tunalitukanisha jina lake Bwana. Tunakuwa ni walokole ambao hatuna nguvu za Mungu. Unawezaje kuwa na nguvu za Mungu wakati umetoka ndani ya boksi? Umetoka ndani ya boksi la upendo. Lazima uwe ndani ya upendo wake Bwana. Amen. Ukijilinda katika upendo wa Mungu, maana ni kwamba lile neno wewe unakaa ndani ya neno lake, wewe ni mali yake, wewe ni miliki yake, wewe ni mtu wake wa thamani, wewe ni chombo cha thamani cha Bwana, chombo kimfaacho Bwana, ni mtu wa thamani. Na namna hiyo Mungu atasimama kwa gharama yoyote kwa ajili yako, kwa sababu yuko mshtaki Atushtakie mbele za Bwana. Anasema, yani huyu ndio unasema wa kwako, huyu ndio unasema huyu ni mtu uliyemnunua kwa damu yako ya thamani. Huyu, hebu mwangalie, huyu ni mtumishi wako au mtumishi wangu? Tumwangalie, tumwangalie huyu hapa, huyu. Huyu ni mtumishi wa nani? Unajua, wakati Mungu alipokuwa anajadili na shetani juu ya Ayubu, Ayubu alikuwa hajui kinachoendelea. Lakini Mungu akamwambia shetani, unamwona mtumishi wangu Ayubu huyu? Kwamba hakuna mtu kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mcha Mungu, mwenye kuepukana na uovu. Wakawa wanajadili, kila mmoja anatoa hoja zake. Ayubu hajui. Yeye yuko duniani tu anaendelea na mambo yake na shughuli zake, Ayubu anaendelea na shughuli zake. Wamekaa wanamwangalia kama kwenye screen hivi, Unaona Ayubu huyu? Huyu ni mtu mkamilifu. Hakuna mtu kama huyu, mcha Mungu kama huyu duniani. Sasa muondoe Ayubu, weka wewe pale kwamba ni wewe. Hapa kuna jopo la Mungu mbinguni, huku kuna jopo la shetani. Tumwangalie huyu. Na wamekaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, unafuatiliwa kwenye screen. Wewe hujui. Leo tutajua huyu ni mtumishi wa nani. Huyu hapo. Halafu ni wewe. Sasa ni mtu ambaye hajilindi katika upendo wa Mungu. Biblia inasema kwamba tujilinde katika upendo wa Mungu, maana kwamba kujilinda, ulinzi. Amen. Unapozungumzia kulinda ni swala la ulinzi. Ulinzi wako, jilinde. Usipojilinda, maana ni kwamba madhara yatakupata. Yuko huyu anaitwa simba ngurumaye, anayezunguka zunguka, anatafuta mtu wa kumeza. Jilinde katika upendo wa Mungu, utamezwa. Utamezwa. Kwa sababu hiyo, watu wa Mungu, unapojilinda katika upendo wa Mungu, unajilinda na maadui zako. Unapojilinda katika upendo wa Mungu, unaulinda uzima wa milele ulio nao. Unapojilinda katika upendo wa Mungu, unajilinda juu ya nguvu za giza ambazo zimezagaa kila mahali wakati huu. Unapojilinda katika upendo wa Mungu, unazilinda nguvu za Mungu zilizoko katika maisha yako. Yaani ningeweza kutaja faida nyingi ambazo haziko, na ndio maana sasa tunapata shida katika mambo mengi. Maana tunatafuta ulinzi, tunatafuta mafanikio, tunatafuta vilivyo vya Mungu wakati tuko nje ya upendo wa Mungu. Tunawezaje kupokea hayo wakati tumeambiwa jilinde? Jilindeni katika upendo wa Mungu. Hatujajilinda katika upendo wa Mungu, tumetoka nje ya upendo wa Mungu. Mungu hawezi kuja kule kututetea. Mungu hatafika huko. Utaliitia jina la Bwana huko, hutaona kitu, umetoka nje ya box. Yeye anasemaje? Niite nami nitaitika, nami nitaonyesha mambo makubwa magumu usiyofanya nini, usiyoyajua. Lakini ikiwa umesimama na kukaa kwenye upendo wa Mungu, wewe mwite Mungu, umejilinda kwenye upendo wa Mungu, liitie jina la Bwana hapo, utamwona Bwana ataitika. Lakini leo umeutupilia mbali upendo wa Mungu, unazagazagaa huko, au unafikiri kwamba utauacha upendo wa Mungu, umeenda ulikokwenda, alafu utaliitia jina la Bwana huko kwa sababu tu unakuja kanisani kila siku, kwa sababu unaingia na kutoka, alafu nadhani kwamba ukiliitia tu jina la Bwana. No, unajilinda katika upendo wa Mungu. Hebu mpe mkono jirani yako tena, muulize, unajilinda kwenye upendo wa Mungu? Mwambie ni muhimu sana kujilinda katika upendo wa Mungu.
Yesu atakapokuja atashughulika na wale walio ndani ya upendo wa Mungu kwa wakati husika, sio walio nje. Wale ambao wamejilinda katika upendo wa Mungu, Mungu atawakuta hao, atawanyakua, atawachukua. Huko nje ya upendo wa Mungu ndio basi tena, ndio basi tena. Haijalishi umekaa kwenye imani miaka mingapi, haijalishi. Lakini wakati huo Bwana amekuja, wale waliojilinda kwenye upendo wa Mungu, hao ndio watu wa Mungu, hao ndio wanaondoka. Wewe ulikuwa umehama kidogo kama kawaida, umeenda mahali fulani hivi, alafu utarudi kesho kutwa. Kirudi watu hawako. Jilinde katika upendo wa Mungu. Jilinde katika upendo wa Mungu. Jilinde katika upendo wa Mungu. Usifanye mzaha, usidharau neema hii, wala usidhani kwamba Mungu ni dhaifu. Yeye kwa makusudi kabisa amesema jilinde katika upendo wa Mungu. Huu ni wakati ambao Bwana ameagiza jilinde katika upendo wa Mungu. Kama tunataka kuona nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, jilinde katika upendo wa Mungu. Unataka kuona ulinzi wa Mungu katika maisha yako, katika familia yako, katika nyumba yako, kwenye kazi yako, biashara yako, wewe mwenyewe unataka kuona, jilinde kwenye upendo wa Mungu. Jilinde kwenye upendo wa Mungu. Wapendwa, tunapojilinda katika upendo wa Mungu mahali pa namna hiyo, tumekubali kumilikiwa. Tumekubali kwamba sisi ni mali ya mwingine. Tumekubali kwamba Yesu aliyetufia yeye ndiye anayetumiliki, na kwamba uhai tulio nao sasa katika nafsi zetu sio kwetu wenyewe, lakini ni wa Yesu, na Yesu atashughulika na maisha yetu. Lakini pale ambapo sisi wenyewe tumejifanya kuwa ni mali yetu wenyewe na kuwa tunaishi kwa nafsi zetu wenyewe, sasa Mungu atashughulika na wewe katika nini? Yesu atashughulika na wewe katika nini? Nenda, endelea na safari yako, endelea na ujuaji wako, endelea na maisha yako. Ni lazima kunyenyekea, ni sharti kunyenyekea. Huyu Mungu lazima tumnyenyekee. Yeye ametupatia upendo sio kwa kawaida. Alitupenda tungali wenye dhambi, hatuna kitu, hatuna chochote kile. Wengine tumekwisha kupewa afya, tumekwisha kupewa vitu gani, Mungu ameturuzuku kwa sehemu fulani, tayari tumeshajaa, tayari tumeshajiona sisi tumefika, tayari hatusikii la mtu, kwa sababu tu wema wake Mungu ambao umekuja kwetu kwa sehemu umetufanya tubadilike sana, hata kufikia mahali sasa tuna udharau wingi wa wema wake na ustahimili wake. Tusijue ya kuwa wema huo wa Mungu unatuvuta tupate kutubu. Huenda hata sasa Mungu ametuvuta tupate kutubu. Si kwamba tumekuwa ni wenye haki sana, tumetoka nje ya boksi la upendo wa Mungu, tumeziendea njia zetu wenyewe. Mungu ametuona jinsi ambavyo tumeona kwamba wema wake ni kitu cha kawaida na uvumilivu wake tumeuchukulia kama ni udhaifu wake. Lakini yeye amesema jilinde katika upendo wake Mungu. Uvumilivu wa Mungu una mipaka yake. Hata Sodoma na Gomora alivumilia, mwisho ukafika. Akawatuma malaika akasema, nendeni mkaone kama kiasi cha uovu ulionifikiria kutoka Sodoma na Gomora ndivyo ilivyo. Malaika wale wakafika Sodoma na Gomora, kweli kiasi cha uovu ulikuwa umeambiwa ikawa ni vile vile. Lakini Lutu akapata neema machoni pa Bwana, akaambiwa yeye na familia yake waondoke, maana Mungu alikusudia kupaharibu mahali pale. Wapendwa, Uvumilivu wa Mungu una mipaka. Kama tulitoka na kuuacha upendo wa Mungu, siku ya leo turejee upendo wake. Siku ya leo turejee upendo wake. Mungu sio dhaifu. Sio kwamba anashindwa kusimama na kuchukua hatua. Kama si Yesu aliyelipa fidia, kama sio Yesu aliyemwaga damu yake msalabani, huenda tusingalikuwepo. Lakini Mungu huyu aliye mwingi sana wa upendo na rehema, ndio maana ananena nasi siku ya leo ili turejee upendo wake. Na mahali pengine anasema, kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukaurejee upendo wako wa kwanza. Biblia inapozungumza kwamba upendo wako wa kwanza, Mungu anatukumbusha jinsi ambavyo mwanzoni mwa wokovu wetu, mwanzoni mwa safari yetu, tulikuwa ni watu ambao tulikuwa tunampenda Mungu na kukaa katika pendo lake. Lakini kadiri siku zilivyoendelea ndivyo tulivyokwenda mbali. Lakini Bwana anataka leo turudi katika pendo lake. Ukirudi katika pendo la Mungu, ukirudi katika pendo lake, nakwambia mambo mengine unayoyaona sasa hivi hutayaona tena katika jina la Yesu. Ukirudi ndani ya pendo lake Mungu, ukirudi katika pendo lake Mungu na ukakubali kuwa chini ya miliki yake, huyu Mungu wa mbinguni ataonekana katika maisha yako. Huyu Mungu wa mbinguni atakubariki. Huyu Mungu wa mbinguni hata utakapoliitia jina lake, huyu Mungu wa mbinguni atajidhihirisha kwako. Atadhihirika kazini kwako. Atadhihirika kwenye familia yako. Atadhihirika hata katika afya yako. Hebu rudi katika eneo ambalo Mungu alikuweka wakati anaanza na wewe. Wakati Mungu alipolidhihirisha pendo lake kwako, rudi, rejea hapo uone wema wake Bwana. Maana yeye anasema kwamba wema wake ni mwingi sana na ustahimilivu wake hauna kipimo kwa wanadamu. Bwana anataka tumrejee yeye ili zije nyakati za kuburudishwa. Amen. Nyakati za kuburudishwa zinakuja pale ambapo tumelijua pendo lake Mungu, nasi tumeligeukia pendo lake Mungu na kuombea Bwana, ni kweli wewe ni Mungu ambaye unanipenda, wewe ni Kristo ambaye ulitoa uhai wako kwa ajili yangu, lakini Bwana angalia jinsi ambavyo nimekwenda mbali na wewe, lakini siku ya leo ninalirudia pendo lako, ninalirudia pendo lako, ninalirudia pendo lako. Na Bwana atasikia kuomba kwetu. Maombi yale ambayo yanaturudisha kwenye upendo wa Mungu, Mungu anayehitaji zaidi hayo kuliko maombi ambayo tunaomba vitu, tunaomba baraka, tunaomba uponyaji, tunaomba vitu vingine wakati tuko nje, tuko nje ya boksi. Tuko nje ya boksi. Maombi ya namna hiyo yeye anasema ni chukizo. Maombi yaliyo chukizo. Mtu ambaye anaomba akiwa nje ya upendo wa Mungu. Umejifunza nini siku ya leo? Mahali pale uliposimama juu. Simama. Jilinde katika upendo wake Yesu. Jilinde. Baada ya neno hili na umejitambua, umemrejea Mungu katika upendo wake ndani yake, hupaswi tena kutembea katika magonjwa, hupaswi tena kutembea katika kutumikishwa na kuonewa katika vifungo mbalimbali. Pita hapa, tutamwomba Mungu sasa hivi. Mtu wa namna hiyo, njoo hapa mbele. Nataka kuomba sasa hivi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, watu hao wameliamini neno lako. Yali neno ambalo limetoka katika kinywa chako, ukalituma ili liwatoe watu katika maangamizi yao. Kuna nguvu katika upendo wako Kristo, kama inavyo maandiko, kuna nguvu katika upendo wako kama mauti. Kuna nguvu, kuna nguvu.
Na hakuna anaweza kusimama na kushindana na hiyo nguvu. Hakuna mapepo, hakuna ugonjwa, hakuna mizimu, hakuna kuzimu ambako kunaweza kushindana na nguvu yako Yesu iliyothibitika pale msalabani ulipotoa uhai wako. Na kwa sababu hiyo ninaamuru nguvu za giza, nguvu zinazowatesa watu hawa, ninyi mnaowatesa hawa watu, ninawaamuru kwa jina la Yesu na kwa upendo wa Yesu, waachie na watu, waachie, waachie haraka kwa jina la Yesu Kristo. Nasema waachieni hawa watu haraka. Hamna mamlaka ya kuendelea kuwatesa na kuwatumikisha kinyume na upendo wake Kristo. Upendo wa Yesu kwa hapa. Upendo wa Yesu upo kumfungua out. Fire! Miungu. Mnaweza kushindana na upendo wa Yesu ninyi? Mwacheni. Mwachie! Ngoka, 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 ngoka. Upendo wa Bwana unakaa ndani ya watu hao. Haraka. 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 Asante Yesu kwa operation ambayo inaendelea hapa. Upendo wako Kristo, watu wafunguke. Hao wanaofunguliwa wanaponywa kabisa wao. Ngoka. Chia haraka. Haya moto. Kazi zenu zinaharibiwa. Ngome zenu zinavunjwa. Sara, wewe ambaye nafsi yako imechukuliwa, upendo wa Yesu uko juu yako. Kwa jina la Yesu, achieni nafsi yake sana. Chia. Nafungua kila mahali alipofungwa. Kwa jina la Yesu, achilieni kichwa, achilie tumbo, wachilie kifua, wachilie kila mahali kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka. Upendo wa Yesu uko pamoja na Sara. Vifungo vya kila namna alivyofungwa Sara tunaviharibu kwa jina la Yesu, kwa mamlaka. Tunaharibu vifungo vyenu, tunaharibu hivyo vifungo, tunaharibu hivyo vifungo kwa jina la Yesu kwa mamlaka. Ng'oka, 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 ng'oka. Mizimu, hakuna uchawi kwa Yesu, hakuna uganga kwa Yesu. Upendo wa Yesu uko pamoja na Sara leo. Ng'oka, ng'oka, ng'oka. Chia moto, moto, moto. Tunaharibu kila nguvu za giza, kila uchawi uliofanyika juu yake huyo, kila laana aliyotamkiwa, kila nguvu za giza, maagano yawe ni ya ukoo au ya namna zote zile, kwa jina la Yesu ninaharibu hizo kazi, ninakatakata hiyo mikatale, ninaitoa nafsi yake shimoni, itoke nafsi yake shimoni, ing'oke kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, upendo wako juu yake Sara, upendo wako tunafungua, tunafungua kila vifungo. Ng'oka ninyi pepo ambaye mmeshika kichwa chake, mmeshika kichwa, mmeshika kichwa chake na tumbo lake na mwili wake, hamjui kwamba Sara anakaa katika upendo wa Kristo. Kwa jina la Yesu leo tunaharibu hizi kazi. Ng'oka, ng'oka, ng'oka. Mwacheni, mwacheni Sara haraka, mwachie, mwacheni tu. Funguka, funguka, ufahamu wako ufunguke, afya yako ifunguke, viungo vyako vifunguke, nafsi yako ifunguke kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu unamfungua dada huyu na anatoka katika mateso aliyokuwa nayo. Upendo wa Mungu, upendo wako Bwana, upendo wako Bwana, upendo wako Bwana, upendo wako Bwana unakuwa juu yake Sara kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu rehema, ninamtoa Sara katika shimo walimokuwa wamemfungia, ninamtoa katika gereza walilokuwa wamemweka. Upendo wako unafanya upya maisha ya Sara. Ninakata kata makomeo ya shaba na ya chuma, ninaharibu hayo mageti yao, ninaharibu hizo nguvu zao za giza, ninaharibu hayo magereza yao, ninabomoa ngome na kuta zao kwa jina la Yesu. Ninamwachia Sara sasa huru, atoke ndani ya gereza hilo. Toka ndani ya gereza hilo Sara, toka ndani ya gereza hilo. Bwana anakuponya. Simama Sara, simama, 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 usiogope, simama, usiogope, simama Sara, usiogope, simama. Upendo wa Yesu uko hapa, usiogope, Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Asante Yesu kwa kunifungua. Asante Yesu kwa upendo wako. Sema hivi, sema asante Yesu kwa upendo wako. Baba, asante kwa sababu operation inaendelea. Tunafungua kila mahali ambapo binti huyu alikuwa amefungwa. Upendo wa Kristo ukapate kuyashika maisha yake katika kila hatua, nguvu za mwili ambazo zilikuwa haziko. Upendo wako Kristo kwa jina lako Yesu. Maana pale msalabani ulilipa gharama, ulilipa, ulifidia kwa ajili ya Sara, kwa ajili ya afya yake, kwa ajili ya uzima wake, kwa ajili ya uponyaji wake na kufunguliwa, kwa ajili ya wokovu wake Sara, kwa jina la Yesu, ili Sara aweze kuwa mzima katika jina la Yesu Kristo. Simama Sara, simama. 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 Mfanyishe mazoezi huyu. Yuko sawa sawa. Ongeeni naye. Sara. Sara. Sema asante Yesu kwa kunifungua. Asante Yesu kwa upendo wako.
Upendo wako.
Asante Yesu kwa neema yako.
Asante Yesu kwa neema yako.
Asante Yesu kwa uponyaji.
Asante kwa uponyaji.
Mimi ni mzima.
Mimi ni asante kwa kuwa katika jina nimepona.
Asante Yesu kwa upendo wako. Katika jina la Yesu nimepona. Nimepona.
Nimepona.
Tembea. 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 Tembea, usiogope. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea. Wewe umepona Sara. Wewe ni mzima. Asante Yesu. Asante Yesu. Makofi kwa Bwana. Mshangilie Bwana. Geuka Sara, geuka. Geuka. Geuka tena. Makofi zaidi kwa Yesu. Asante Yesu. Sara amefunguliwa. Sara amefunguliwa. Upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu. Jilinde katika pendo la Mungu. Tukikaa katika pendo la Mungu, mambo kama haya yanakuwa hayana sehemu. Biblia inasema kwamba watakuja kwa njia moja, lakini watasambaratishwa mbele yetu kwa njia saba katika jina la Yesu. Na kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa, na kila ulimi utahukumu kuwa ni mkosa. Huo ndio urithi wa watumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana, asante kwa ajili ya watu hawa. Subiri kidogo. Asante Baba kwa ajili ya watu hawa. Mungu, wamesikia neno hili la kujilinda katika upendo wako. Kila mmoja aliyejifunza anapoondoka, Bwana utamtangulia na akashangae upendo wako ambao utakutana nao kule unakokwenda, ikawe zaidi ya yale aliyojua na kuyadhani, lakini utajidhihirisha zaidi katika upendo huo katika jina lako Bwana Yesu. Amen. Mshangilie Bwana. Makofi kwa Yesu. Haleluya.